Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa ambayo tumekutana hapa kupitia Nteze Media. Nteze Media inafanya makubwa kabisa hapa nchini Tanzania na pia tunakupa taarifa zote ambazo zinafanya vizuri kupitia michezo hapa nchini Tanzania. Kitu cha msingi kabisa ni kukumbushe, unaweza ukasubscribe channel yetu, ukacomment, ukalike na ukashare, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Pia usisahau kutuma comment yako hapo chini, nitaisoma, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Mimi ni Hassan Nteze Simba, nitafute Instagram yangu @HassanSimba_tz pale Instagram. Facebook ni hivyo hivyo pia @HassanSimba_tz. Lakini pia Hassan Nteze Junior pale Instagram, mambo yatakuwa bora. Pita kwenye page yetu ya Nteze Media TZ, utaandika comment yako hapo chini, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa ambayo mimi na tumekutana hapa kupitia Nteze Media. Nikukumbushe, unaweza ukafanya mazuri kabisa na taarifa bora ambayo inamhusu kipa, sweeper keeper anaitwa Aishi Manula ambaye anakipiga mnyama, anakipiga katika timu ya Simba Sports Club na pia ana historia kubwa kabisa na timu hiyo ya Simba Sports. Kitu cha msingi kabisa ambacho kitambua, Aishi Manula ni mchezaji ambaye ameandika historia kubwa sana katika soka la Tanzania kwa sababu ana vikombe vingi, ana vikombe vya ligi kuu bara na pia ameandika historia kubwa kabisa ya kupeleka timu ya Taifa Stars katika kombe la AFCON pale nchini Morocco 2025 tafanyika Disemba mwaka huu. Lakini pia Aishi Manula amechangia timu ya Simba Sports Club kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho mara 4 mfululizo, na ana historia kubwa kabisa ya kuchukua vikombe vya ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Cha msingi kabisa ni kukumbusha, siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 2024, dirisha dogo la usajili lifunguliwa hapa nchini Tanzania na Simba Sports Club wanahusishwa na wachezaji wengi wa kimataifa kujiunga na timu ya Simba Sports. Lakini kingine cha msingi kabisa, mnyama Simba hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji wao muhimu kabisa wa golini Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji ambaye hazungumzwi, hasemwi na wala hatajwi kwenye kosi Simba Sports Club. Siku ya jana mnyama Simba amefika pale nchini Tunisia na amewasili mapema kabisa majira ya saa 10 kamili za jioni kutokea pale nchini Istanbul, Uturuki. Mnyama Simba amesafiri na wachezaji 22 kwenye kikosi chake, na kwenye kikosi hicho cha Simba Sports Club hakuna jina la Aishi Manula ambaye huyu ni mchezaji bora na bora kabisa kwenye timu ya Simba Sports Club. Kumbuka pia mnyama Simba alivyoelekea kule nchini Algeria kukipiga dhidi ya CS Constantine alimwacha Aishi Manula pale katika uwanja Airport jijini Dar es Salaam. Kitu cha msingi kabisa ambacho mimi na wewe kukitambua kwa sasa, hakuna taarifa ya moja kwa moja ambayo inamzungumzia Aishi Manula, aidha anaondoka Simba Sports Club kwenye dirisha dogo la usajili au anasalia kwenye kikosi hicho cha wazee wa ubaya ubwela hapa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Kitu cha msingi kabisa ambacho kutambua kwa sasa ni kuwa karibu na Nteze Media muda wote ili kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zinapita kupitia Nteze Media. Nteze Media tunasema kazi yetu ni kukupa taarifa na kupa habari ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Aishi Manula, the sweeper keeper number 1 wa Tanzania. Historia yake ni hiyo siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2024. Kumbuka leo ni siku bora ambayo usajili unaendelea hapa nchini Tanzania. Pia Aishi Manula anatajwa kuelekea kule katika timu ya wazee wa Lamba Lamba, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC. Simba Sports Club siku ya Jumapili wanakipiga dhidi ya CS Sfaxien pale nchini Tunisia majira ya saa 1 kamili za jioni. Nteze Media inakukumbusha unaweza ukasubscribe channel yetu, ukacomment na ukalike na ukashare, mambo kama mazuri kabisa. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mimi naitwa Hassan Nteze Simba, nitafuta Instagram @HassanTezeJunior, @HassanSimba_TZ, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Hii ni Nteze Media.